Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema, siyamu yaumi Arafa, kufunga katika siku ya Arafa, ahtasibu ala Allahi an yukaffira sanata allati qabla wa sanata allati ba'da, inatarajiwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala mtu atasamehewa dhambi zake za mwaka wa kabla na mwaka wa baada. Yani mtu atasamehewa dhambi zake za mwaka uliopita na mwaka unaokuja. Ndugu zangu katika imani, kwa hakika kila mmoja katika sisi ana juhudi na kutaka kuhakikisha kwamba yeye anafanya kila kheri ili kusamehewa dhambi zake. Hii ni sababu na mapenzi yake Allah subhanahu wa ta'ala akatuwekea saumu ya siku ya Arafa. Kwa kufunga saumu ya siku ya Arafa tutakuwa tumesamehewa dhambi zetu za mwaka wa kabla na mwaka wa baada. Basi tujitahidi katika kuifunga saumu hii, lakini pia tujitahidi katika kujiepusha na kila yale ambayo yataharibu saumu yetu na kuyaendea kile yale ambayo yatakuwa ni ya kuitengeneza saumu yetu, ili tusizikose fadhila zile. Lakini pia tuchukue tahadhari ya kufahamu ya kwamba dhambi zinazozungumziwa hapa ni dhambi ndogo ndogo. Yule ambaye amefanya dhambi kubwa kubwa, mtu amefanya shirki, mtu amedhulumu, mtu ameua, mtu amefanya dhambi kubwa kubwa, huyu ajue ni lazima afanye toba katika kutaka kumsamaha mbele ya Allah, kwani hakika hizi saumu ambazo tunawekewa katika kutusamehe madhambi yetu, hizi ni kusamehe dhambi ndogo ndogo. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wenye kuifunga saumu ya Arafa na atujalie katika wenye kusamehewa dhambi zetu za mwaka uliopita na mwaka unaokuja. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.